Naam, kutoka pwani tuchanganye miguu moja kwa moja hadi eneo la magharibi mwa Kenya ambapo watu sita wakiwemo maafisa wawili wa polisi na mwakilishi wadi walipata majeraha kufuatia vurugu katika eneo la uchimbaji madini huko Nyatike, kaunti ya Migori. Ghasia zilizuka kati ya pande mbili zinazozozana baada ya gavana wa Migori Ochilo Ayacko kufika katika eneo hilo kwa nia ya kusuluhisha mzozo ambao umeendelea kwa mwezi mmoja kati ya wachimba migodi kuhusu ukodishaji wa sehemu ya migodi hiyo.
Katika migodi ya Macalder huko Nyatike, kaunti ya Migori zimekumbwa na mzozo kuhusu umiliki na utumiaji wa migodi hiyo. Hawa ni wachimbaji wadogo wadogo katika eneo la uchimbaji madini ambao walikuwa wamekusanyika baada ya gavana wa Migori Ochilo Ayacko kufika katika eneo hilo ili kutatua mzozo wa mwezi mzima kuhusu ukodishaji wa sehemu ya migodi hiyo.
I went there to talk to the artisanal miners, generally to look at the place and to conceptualize what is going on.
Na hapa ghasia zikazuka wakati kundi la wachimbaji migodi lilipomzuia kuzungumza na kuanza kugonga magari kwa mawe. Ilibidi polisi kuingilia kati kurejesha hali ya utulivu, huku umati ukitumia silaha butu kulipiza kisasi. Watu sita kati yao maafisa wawili wa polisi na mwakilishi wadi wa Macalder Kanyarwanda walijeruhiwa. Inasemekana kumekuwa na wasiwasi katika majuma ya hivi majuzi kufuatia kufurushwa kwa wageni waliokuwa wakiendeleza uchimbaji mkubwa wa madini huko Macalder, huku viongozi wa eneo hilo wakiulaumu uongozi wa kaunti.
Now, there's a day governor called us in a meeting, and I told governor point blank on before those Chinese plus the security team wa Nyatike, niliwaambia these Chinese are exploiting our people. They are taking our resources. Wamefukuza wananchi. Sasa wananchi hawataki. And governor amekata, he has refused to listen to me. And I'm the primary leader there.
Na mkubwa ya polisi.
Katika kaunti jirani ya Kakamega, Seneta Boni Khalwale ameelekea mahakamani kupinga mwekezaji mmoja kuendeleza shughuli zake katika eneo moja la uchimbaji madini huko Ikolomani. Seneta huyo amesema ni lazima taratibu zinazofaa zifuatwe.
Kampuni ya Shanta Gold imekuwa Ikolomani for over 15 years wakisema wanafanya utafiti. Tumeomba hapo kwamba maneno ya utafiti imeisha. Mwekezaji akija mahali akizalisha mali, hiyo mali imsaidie na vile vile isaidie wakaaji.
Alikuwa akihutubia wachimbaji madini katika soko la Isulu siku chache baada ya pande mbili kuzozana, huku baadhi wakiunga mkono shughuli za uchimbaji madini za mwekezaji huyo na wengine wakizipinga.